Jijini Mwanza, maandalizi ya mkutano wa ALAT Taifa yanashika kasi kwa wadau kuchangia fedha zitakazosaidia kufanikisha mkutano huo.
Asante sana. Sisi kama wadau wa huduma za fedha tunawahakikishia Watanzania kwamba mahitaji yao, umuhimu wao na uwezekano wa kuweza kuyasikia yale ambayo yanahitajika yanayowagusa moja kwa moja yanafanyiwa kazi.
Mwenyekiti wa jumuiya hiyo Gulamu Hafiz Mukadam aliambatana na katibu wake mkuu Elirehema Kaaya ndio waliopokea hundi hizo.
Tunakumbuka, tunathamini, tunautukuza na tunauheshimu ushirikiano wa NMB kwa kutushika mikono tokea tulivyoanza kuingia katika bodi. Nashukuru sana kwamba hiyo kazi imefanyika na NMB mutuzidi zaidi ya hapo.
Lakini kubwa sana katika mkutano wetu wa 35 wa mwaka ambao tunafanyia katika hoteli ya Malaika, mmefanya jambo kubwa sana. Shilingi milioni 150 ni fedha nyingi ambazo kwa kweli zitatusaidia kuendesha mkutano wetu.
Aidha, wakati maandalizi yakienda ukingoni, mwakilishi wa NMB Philbert Mponzi anawakumbusha viongozi hao kulipa madeni ya madiwani katika halmashauri.
Tulipata changamoto kidogo. Baada ya mapato kushuka, kulikuwa na mikopo ya viongozi wa kisiasa wengi ndani ya benki ya NMB, na tulitengeneza deni kubwa sana ambalo sasa yawezekana hata tunapokwenda kumaliza muda wetu inaweza ikawa sasa ni mzigo kwa madiwani au kwa wenyeviti wa halmashauri. Basi kwenye mkutano tuendelee kusisitiza kwa wale wakurugenzi ambao bado wanadaiwa madeni kwa maana ya mikopo ya madiwani, waendelee kusisitiza kwa sababu siku ya siku itakuja kuwa ni athari kubwa sana.
Mkutano huo wa siku tatu unaotarajiwa kuketi jijini Mwanza kuanzia Julai 22, Rais Dr. John Magufuli anatarajiwa kuwa mgeni rasmi na kuzungumza na watu zaidi ya 600 watakaohudhuria mkutano huo kutoka mikoa yote nchini. Innocent Alois, Azam News Mwanza.